Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, mwenyekiti wa Chadema John Heche ameweza kuandika, moja ya vitu vinavyofanya watu wasitende haki ni vyeo vya kuhongwa vya uteuzi baada ya kustaafu. Kila wakati mtu anawaza kumfurahisha anayeteua ili akistaafu amkumbuke. Jaji mkuu mtu fulani, AGP kuwa balozi au mkuu wa mkoa, jaji kuwa mwenyekiti wa tume au bodi fulani. Nina maana ya kustaafu. Hivi mwenyekiti wa bodi ya kampuni kubwa ya nchi kama Stamico akiwa AGP mstaafu anajua nini kuhusu madini? Ana ubunifu na uzoefu gani kwenye sekta hiyo? Vijana waliopo wasio na ajira hawawezi kupewa nafasi hizo. Kwa nini tunasomesha vijana kila siku kwenye vyuo vikuu wanamaliza kwa mamilioni? Nchi hii imeoza, inahitajika mabadiliko makubwa sana. Sasa hicho ndio kitu ambacho ameweza kuandika John Heche. Acha nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza comment. Anasema mbona walimu wakistaafu hawarudi kazini? Anasema madaraka yanaliliwa kuliko hata Mungu. Mtu anazeeka kwenye cheo, kijana ana elimu ya huko, ana elimu lakini yuko huko ghetto. Huyu ameandika no reform no election. Anasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi Tanzania. Anasema nauza. Anasema one day will be yes everywhere. Anasema wivu tu. Anasema no reform no election. Anasema maumivu ya ndani yanatutesa wananchi wengi sana. Anasema moja hazina ya taifa imebarikiwa ni huyu mwamba John Heche. No reform no election. Anasema hoja za msingi hizo, japo Afrika tuna shida kubwa ya elimu. Huyu amesema hakika. Anasema no reform no election. Comment ni nyingi sana. Una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.